Mambo yanaendaje?
Namshukuru Allah shehe.
Timu gani?
Simba Sports Club.
Umefurahi sana baada ya Yanga kunyimwa lile goli mzee.
Hakuna ndakuwa sio mzalendo. Sisi washabiki wengine tunaelewa maana ya mpira na huwa tuna focus kwa maendeleo, kwa sababu leo kama vile Yanga ameperform, ametangaza Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo siwezi kuwa kwa watu ambao wasioelewa. Mimi nimuelewa shehe.
Ila umetizama vizuri ile goli.
Nimetazama goli vizuri, nimetazama mpira wa Yanga. Performance ya Yanga ni kubwa na wanatumia akili, nadhani na maelekezo ya mwalimu pia wanafuata. Wapo kwenye standard nzuri.
Ni kweli lile sio goli?
Kwa macho yetu sisi ni goli, lakini mpira una sheria zake, una taratibu. Na sisi kama unavyojua Watanzania wengi huwa hatufuatilii vitu kujua ratiba au mabadiliko, kwa sababu goli kama lile sio Yanga tu kakataliwa. Na sisemi kwa ubaya, kwa mantiki yangu mimi nakubali ni goli, lakini kuna taratibu, ndio maana pale pana VAR, pana refa, pana linesman. Kwa hiyo walioamua wao ndio sahihi, kwa sababu ndio uamuzi wa mwisho.
Watu wengi sana wanajadili au migogoro inakuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini refa hakwenda kuitazama VAR ili iweze kumpa matokeo ya mwisho. Unadhani ni kwa sababu gani refa hakwenda kuitazama VAR ili mwisho wa siku imuongoze vizuri?
Mimi nadhani kuna vitu vingine vilikuwa vinaona vitu ambavyo vinaleta utata ambavyo anakuwa labda hajakiona, ndio anahitaji msaada wa VAR. Kwa kuwa yeye alikishuhudia na bado akapata maelekezo, uliona anaongea na simu moja kwa moja. Kwa hiyo haikumlia wakati mgumu kwenda kuchukua maamuzi mpaka VAR. Ni mapenzi tu yanakuwa ya timu au mapenzi ya kutaka kuona mtu fulani anakuwa labda yani ni kama kupendezewa na kitu. Kwa hiyo utamlazimisha kocha, lakini kocha yuko kwa sababu refa yuko kwa sababu ya kanuni. Kwa hiyo hawezi kufanya vitu nje ya kanuni. Mimi naona alikuwa yuko sahihi kwa maamuzi yake yeye.
Yanga imerudi, lakini Simba pia nayo imerudi. Tunaenda kukutana kwenye ligi. Tunaenda kukutana kwenye michezo ambayo tumeizoea sasa ya nyumbani. Tumejipanga vipi Simba Sports Club mwisho wa siku kuikabili ligi au kuja kuchota ndoo kabisa?
Mimi ningependa kusema kitu kimoja. Washabiki wa Simba tunahitaji uvumilivu kwa sababu tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Yanga, na kama tutakubaliana na haya tutatengeneza kikosi bora msimu ujao, kwa sababu hata leo ukiangalia mpira anaocheza Yanga, mfumo wa mwalimu wake, uwezo wao, akili, wametuzidi kila kitu. Tuwe wawazi, kwa sababu ukiangalia mpira wa Yanga umewavutia watu wengi kuangalia na kutangaza soka la Tanzania. Pia Simba tumekuwa bora mara nyingi, nadhani tumejisahau mpaka nadhani wasanii wengi wanaimba wakina Tunda Man, tumechoka kuwa mwaka robo. Hivyo vyote kwa sababu nao pia wapendezee, wanajaribu kufanya hamasa labda na wachezaji wajue. Tunajua wachezaji wanatamani kufika pale, lakini uwezo wao bado ni mdogo. Umeelewa? Na sio kama watamani kuona kama wanashinda, wao pia wana spirit ya kufanya hivyo ili kutetea vibarua vyao, kutupa flash washabiki. Sisi tunahitaji kusajili, tunahitaji scout aliye bora, tunahitaji kuwa na timu bora kama wenzetu. Sisi bado tuna mapungufu katika swala la usajili, tuna mapungufu nadhani katika uhamasishaji wa wachezaji, hata uongozi wetu pia una kasoro, haujatimia, kwa sababu timu kikosi kikiwa kamili, timu na uongozi vyote vinakuwa viko sawa, ni vitu ambavyo vinaendana. Yeah.
Tunafahamika kwa majina gani brother?
Mimi nafahamika kwa jina la Dali Yusuf Musa. Ni mkazi wa Mabibo kama unavyoniona hapa, niko na wenzangu.
Thanks for your time bro.
Asante pia.
Nataka nikufahamishe kitu ambacho wewe haukifahamu. Parachichi la kawaida huwa sana kuharibika, yaani likiiva leo mpaka kesho limeharibika, hivyo halifai tena kwa matumizi. Lakini maparachichi yetu ya Hass kutoka Kibondo Green Farm ni maparachichi ambayo yanakaa mpaka wiki 3 pasipo kuharibika, na yakiwa tayari yameiva, na kushauri Mtanzania na mtu wa nje ya nchi kuyatumia sana maparachichi yetu ya Hass kutoka Kibondo Green Farm.